Katika mwendelezo wa ukuaji wa binadamu ama kiumbe yoyote, pia kuna sifa ambazo kiukweli huwa anaziacha, lakini pia kuna sifa ambazo huwa anaziendeleza. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia umri wa maisha ya binadamu kuna vitu kwa kutumia tu hekima, kwa kuheshimu jamii pia na kuzunguka, kutokana pia na masuala ya kisayansi ya ukuaji, basi kuna tabia ambazo binadamu wanazifanya, lakini baadaye pia huwa wanaziacha. Lakini kuna wengine ambao huwa wanazianza ukubwani. Umeelewa vizuri? Lakini kuna wengine pia huwa wanazipuuza. Gigy Money, namzungumzia Gigy Money, msanii mkali kabisa pia ambaye anafanya vizuri, msanii wa kike katika Bongo Flava, ile chati ya wasanii ambao anafanya vizuri pia na yeye yumo, lakini hasa mambo yake pia naona Insta sana tumita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii anafanya poa sana. Rafiki yangu, nikupe ama nikushikishe hii habari yake ili uenjoy nayo pia, sawa? Ni kwamba Gigy Money ameandika kwamba mtanisamehe kama mnanimisi, ila kwa sasa muda mwingi nimeweka kwenye kazi na familia yangu. Alafu akashukuru, na sio umbea, ushoga, kiki wala majungu, kwani umri unaenda na urudi nyuma. Ameandika hivyo. Ama Gigy ndio unatambua kwamba umri umeenda sasa hivi, ama ilikuwaje? Ama alikuwa anaamini kwamba kuna vitu vya kuviacha sasa hivi, lakini pia kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya baadaye. Lakini sasa hiyo hapo mimi hainishtui wala wewe pia haikushtui mtazamaji. Sasa kuna comment ambayo imeandikwa hapa na raia ambaye ni mmoja ambaye anafuatilia sana mambo ambayo anayafanya Instagram, Gigy Money. Huyu anaitwa Rosie. Ameandika, kwani tulikuomba uposti au ufanye kiki na umbea? Afu kaandika kwamba da puze kwamba si utahira wako tu. Lakini Gigy pia akamjibu akamwomba kwamba uniombe wewe kama nani? Maisha yako magumu kwa kushinda mitandaoni na muda unao haswa, ungekuwa huna muda wala hii posti usingeiona ndani ya dakika 4. Afu akaandika enjoy Insta life. Gigy Money anatafsiri ya kwamba muda ama umri wake pia kuna mambo mengine pia unapaswa kuyafanya na mengine pia unapaswa kuyaacha kutokana na umri. Ingawa mimi naamini kwamba unaweza ukawa mkubwa alafu ukafanya vitu ambavyo pia vipendezi. Unaweza ukawa mdogo pia ukawa na hekima ukamuongoza hata yule mkubwa afu maisha yakaenda sawa pia. Lakini huu ni mtazamo wa Gigy Money. Vipi mtazamo wako kuhusiana na hilo pia? Naitwa Mbaraka Sungi, hapa ni Smile TV Tanzania. Hongera sana pia rafiki yangu kwa kutuchagua. Tunapenda sana ushirikiano wako. Na hakikisha ya kwamba rafiki yangu tunakupa habari zote ambazo zinahusu dunia kwa ujumla, habari za masuperstar, habari za soka na uchambuzi wote muhimu tunakupa hapa hapa.